Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, jumuiya ya kimataifa haina budi kujizatiti ili kuhakikisha kwamba mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia ya nchi huko Glasgow nchini Scotland kuanzia tarehe 31 Oktoba hadi tarehe 12 Novemba 2021 unafanikiwa kikamilifu. Hizi ni juhudi za Umoja wa Mataifa katika harakati za kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lengo ni kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa na hivyo kupunguza kiwango cha joto duniani. Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, ndiye anayewakilisha ujumbe wa Vatikani kwenye mkutano huo. Katika mahojiano maalum na Vatican Media, anazungumzia lengo la Vatikani kuhudhuria mkutano huu, changamoto ya kitamaduni, dharura zinazopaswa kufanyiwa kazi na jumuiya ya kimataifa, pamoja na makubaliano ya Parisi chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mkataba wa mabadiliko ya tabia ya nchi sanjari na uongofu wa kiikolojia. Mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi huko Glasgow nchini Scotland kuanzia tarehe 31 Oktoba hadi tarehe 12 Novemba 2021 ni mkutano wa kwanza kufanyika baada ya maambukizi makubwa ya janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19 kama sehemu ya mchakato wa utekelezaji wa makubaliano ya Parisi chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi. Bado kumekuwepo na ugumu wa kutekeleza maazimio ya mkutano huu. Kumekuwepo na dalili za kutaka kubadili mfumo wa uchumi unaozingatia teknolojia rafiki kwa mazingira. Changamoto kubwa ni utekelezaji wa malengo yaliyofikiwa kadiri ya muda uliopangwa. Vatican inapenda kukazia mshikamano wa jumuiya ya kimataifa na utekelezaji wake unaopaswa kufanywa kwa vitendo na nchi zote wanachama wa Umoja wa Mataifa. Baba Mtakatifu Francisco katika waraka wake wa kitume Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote, anasema kwamba ingawa katika historia zama za viwanda zinaonekana kuwa ni zama ambazo hazikuwajibika kuhusiana na suala la mazingira, hata hivyo ipo kila sababu ya kuleta matumaini kuwa katika karne ya 21 binadamu atakumbukwa kwa majukumu makubwa aliyoyafanya kuhusiana na mazingira. Hii ndiyo changamoto ya kitamaduni, anasema Kardinali Pietro Parolin, inayopaswa kusaidia kuchangamotisha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, utu, heshima na haki msingi za binadamu zikipewa kipaumbele cha kwanza. Jumuiya ya kimataifa haina budi kushirikiana na kushikamana ili kufanya kazi kwa pamoja kulinda mazingira, nyumba ya wote, kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Huu ni mchakato unaopaswa kujikita katika uongofu wa kiikolojia kwa kusimama kidete kulinda na kutetea mazingira, nyumba ya wote, kwa kuwajali na kuwahudumia maskini, sanjari na kuhakikisha kwamba amani ya kweli inapatikana, kwani hili ni jina jipya la maendeleo. Kwa ufupi, uongofu wa kiikolojia unapaswa kusimikwa katika misingi ya haki, amani na utunzaji bora wa mazingira ya nyumba ya wote, kwani kila kitu kinahusiana na kingine na binadamu wameungana kama ndugu wa moja, na kwamba maisha yao na mazingira ni sawa na chanda na pete. Kumbe kuna haja ya kuhakikisha kwamba nchi changa duniani zinajengiwa uwezo ili kupambana na athari za uchafuzi mkubwa wa mazingira sanjari na mabadiliko ya tabia nchi. Baba Mtakatifu Francisco tarehe 4 Oktoba 2021 alikutana na viongozi wa kidini pamoja na wanasayansi ili kutoa wito wa pamoja ili kutenda kwa uwajibikaji endelevu na fungamani. Kumbe kuna haja kwa watu wote kujizatiti katika kutekeleza mabadiliko ya mwelekeo huu, huku wakiwa wanaungwa mkono na imani na tasawufi za dini zao. Kuna haja ya kutenda kwa kuwajibika ili kutengeneza utamaduni wa utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Kuna haja ya kufyekelea mbali mbegu za uchoyo, ujinga, hofu, ukosefu wa haki, usalama, vurugu na vita. Yote haya yanapaswa kupata chimbuko lake katika mapambano dhidi ya kumong'onyoka kwa amali na tunu msingi za maisha ya kijamii. Umefika wakati wa kuondokana na utandawazi usiojali wala kuguswa na mahangaiko ya wengine na kuanza kujielekeza katika utamaduni wa kutunza mazingira kama njia mwafaka ya utekelezaji wa makubaliano ya Paris chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi wa mwaka 2015. Kumbe mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi huko Glasgow nchini Scotland kuanzia tarehe 31 Oktoba hadi tarehe 12 Novemba 2021 ni mkutano muhimu sana kwa mustakabali wa jumuiya ya kimataifa.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi huko Glasgow nchini Scotland kuanzia tarehe 31 Oktoba hadi tarehe 12 Novemba 2021 ni mkereketo wa mazingira, mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.
Mfalme Daudi alikuchezea, uhimidiwe, na mavazi yake kayararua, upewe sifa. Mimi ni nani nisikutukuze? Uhimidiwe, nitakuimbia ningali hai, upewe sifa. Wafalme nao wanakutukuza, uhimidiwe, na majeshi yote yanakusifu, upewe sifa. Kwa kinywa changu napaza sauti, uhimidiwe, na nyumba yangu wote tunasema, upewe sifa. Uhimidiwe Baba yetu, uhimidiwe, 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 uhimidiwe Baba yetu, uhimidiwe, uhimidiwe, Mungu upewe sifa.